Ambazo tunaelimishwa na viongozi wetu. Pili, tuendeleze tabia ya kunawa mikono mara kwa mara kwa maji safi tiririka na sabuni. Iwapo maji tiririka na sabuni kwa kipindi hicho huna, tumia vipukusi au sanitizer ambazo moja ilikuwa hapa. Ziko za aina mbalimbali, ndogo, kubwa, vipukusi. Sasa namuelekeza mfamasia mkuu wa serikali kuendelea kutoa elimu ya jinsi gani tunaweza kutengeneza vipukusi vyetu vya ndani ya nchi kupitia taasisi zetu zilizo karibu zaidi na wananchi, ili kuwezesha wananchi kupata huduma hii ya vipukusi kwa bei nafuu zaidi. Tatu, vaa barakoa safi na salama ambayo umetengeneza mwenyewe au umenunua kwa watengenezaji wa ndani ya nchi waliothibitishwa na Wizara ya Afya, mfano Bohari ya Dawa, taasisi zetu za afya na watengenezaji wengine ambao tumewathibitisha. Naelekeza mfamasia mkuu wa serikali atangaze orodha ya watengenezaji wa barakoa ambao tayari tumeshawathibitisha. Pia aelimishe jinsi ya kutengeneza barakoa binafsi. Tunao mwongozo kabisa wa kutengeneza barakoa binafsi unaoitaka wewe kupitia idara ya kinga. Hii nayo ielimishwe. Lakini vaa barakoa kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na wizara, hususan katika maeneo ya msongamano. Barakoa ina utaratibu wake wa kuvaa. Mwingine anavaa anaishusha paka kidevuni. Mwingine anaivua anaipachika kwenye saiti mira. Huo sio utaratibu mzuri wa uvaaji barakoa. Barakoa zina kanuni zake, hivyo naelekeza wataalamu wangu wajitokeze leo wawakumbushe watu. Wanajua, lakini wengine wamesahau mwongozo wa uvaaji barakoa. Vaa barakoa kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na wizara, hususan katika maeneo yenye misongamano. Naelekeza elimu juu ya uvaaji wa barakoa iendelee kutolewa na wataalamu wa afya ngazi zote. Fanya mazoezi mara kwa mara. Kumbuka, mazoezi yapo ya aina nyingi na unaweza kuchagua kufanya mazoezi kutegemeana na hali ya afya yako na mazingira yako siku hiyo. Uko wapi? Una mgogoro gani wa afya? Una afya njema kiasi gani? Unaweza ukakimbia, unaweza ukatembea kwa kasi sio chini ya dakika 30, walau utoke jasho. Unaweza kuruka kamba, unaweza kukimbia mwendo unaoona wewe mwenyewe unakufaa, na kufanya zoezi la simama kaa. Yaani unasimama unakaa,